Mwongozo wa kujifunza Biblia, Julai 4, siku ya Alhamis. Mada inasema Injili kwa mujibu wa Yesu. Soma Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu, sura ya kwanza aya 14 na 15. Zipi ni sehemu tatu za ujumbe wa Injili aliyoihubiri Yesu? Marko anatoa muhtasari hapa wa ujumbe rahisi na wa moja kwa moja wa Yesu. Sehemu zake tatu zimeelezewa kwenye jedwali lifuatalo: Aina, unabii wa wakati, maudhui, wakati umetimia. Aina ya pili, ahadi ya agano, maudhui, ufalme wa Mungu u karibu. Aina ya tatu, wito wa wanafunzi, maudhui, tubuni na kuiamini Injili. Unabii wa wakati ambao Yesu anaurejelea ni unabii wa majuma 70 wa Danieli sura ya 9 aya 24 hadi 27. Unabii huu unatimizwa katika ubatizo wa Yesu ambapo anatiwa mafuta na Roho Mtakatifu na kuanza huduma yake. Matendo ya Mitume sura ya 10 aya 38. Unabii wa ajabu wa majuma 70 unaelezewa katika chati ifuatayo. Majuma 70 ya Danieli yalianza mwaka wa 457 kabla ya Kristo na yakafikia tamati mwaka wa 34 baada ya Kristo. Katika unabii huu, siku moja inawakilisha mwaka mmoja. Hesabu sura ya 14 aya 34, Ezekiel sura ya 4 aya 6. Unabii huo ulianza mwaka wa 457 kabla ya Kristo kwa amri iliyotolewa na Artashasta, mfalme wa Uajemi, kukamilisha kazi ya kurejesha mji wa Yerusalemu. Tazama Ezra sura ya 7. Majuma 69 ya kiunabii yangekwenda hadi mwaka wa 27 baada ya Kristo, wakati ambapo Yesu alibatizwa na kutiwa mafuta kwa Roho Mtakatifu mwanzoni kabisa mwa huduma yake. Kusulubishwa kwake kungetokea miaka 3.5 baadaye. Hatimaye kukamilika kwa juma la 70 kungetokea mwaka wa 34 baada ya Kristo. Wakati Stefano alipopigwa mawe na ujumbe wa Injili kuanza kwenda kwa watu wa mataifa na vile vile kwa Wayahudi. Ni lini mara ya mwisho ulipojifunza unabii wa majuma 70? Kujua unabii huu kunawezaje kukusaidia kuongeza imani yako, si kwa Yesu tu, bali katika kuaminika kwa neno la kiunabii? Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ni Julai 4. Mada inasema Injili kwa mujibu wa Yesu. Tunaendelea kabisa na mwanzo wa somo hili la kwanza, somo linalosema mwanzo wa Injili. Hii ni robo ya tatu. Kumbuka tunajifunza kitabu cha Marko. Somo lililobaki katika somo hili la kwanza ni somo la Ijumaa, ambapo tutajifunza zaidi. Na kwa nukta hiyo, mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, ndiyo tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili la leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nawe sasa na hata milele. Amina.